Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Mwanaharakati Hilda Newton anazidi kutoa updates ya kile kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pasi na kupoteza muda, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: updates kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pati au sehemu ya 42. Jaji Ndunguru anaendelea kusoma PH, yaani hoja za awali. Namba 8. Katika kueleza nia hiyo alifanya na kupublish maneno hayo yafuatayo. Anasoma maneno ya kukinukisha na msimamo wa kuahirisha waasi. Mheshimiwa Lissu anajibu, jaji, mimi sikuchapisha maneno hayo. Wangeangalia maelezo ya mashahidi wao wangejua nani alichapisha. Kuhusu kuzungumza, nilizungumza kweli na siyo kosa kwa sheria yoyote na siyo kosa la uhaini pia. Namba 9. Jaji Ndunguru, kwa hiyo mkutano huo ulirushwa live, yaani mubashara kupitia vyombo vya habari ikiwemo Jambo TV, na taarifa hiyo iliwafikia umma. Mheshimiwa Lissu anajibu akasema, mimi nilisema maneno tu hayo, mengine ya kurusha vipi yalimfikia nani, hayo siyo ya kwangu, sijui. Namba 10, Jaji Ndunguru anasema maneno hayo yaliyochochea umma wakaanza kukusanyika kwa maana kujimobilize maeneo mbalimbali ikiwemo Arusha na kadhalika. Wengine walikamatwa wakiwa wanatekeleza. Mheshimiwa Lissu anajibu maneno yasiyokuwa kosa kwa sheria za Tanzania yanaweza kuchochea watu ni maneno ya kutunga tunga. Jeshi la polisi nasubiri waje kutoa ushahidi hapa mahakamani. Yanawezekanaje kuwa kosa? Namba 11. Kwa hiyo kuwa maneno hayo ni kosa la jinai kwamba yaliripotiwa kwa mkuu wa upelelezi wa kanda Dar es Salaam na upelelezi ukaanza. Mheshimiwa Lissu anajibu hayo maneno sio kosa la jinai Tanzania, na nasubiri huyo mkuu wa upelelezi kanda Dar es Salaam kuwa hilo ni kosa, ni uongo wa mapolisi, na msubiri kwa hamu. Namba 12, Jaji Ndunguru, matendo yako yanatengeneza kosa la kijinai na ulikamatwa Ruvuma huko na kuletwa Kisutu. Mheshimiwa Lissu anajibu kwamba hayo maneno sio kosa, nilikamatwa Mbinga na sio mkoa wote wa Ruvuma na nikasafirishwa kuja Dar es Salaam kufunguliwa mashtaka. Hilo la nilipokamatwa linaeleweka tu. Namba 13, Jaji Ndunguru anasema mshtakiwa umeshtakiwa kwa kosa kwa umeshtakiwa kama ilivyo sasa. Mheshimiwa Lissu anajibu hilo ni kweli, nimeshtakiwa. Majaji wanaongea pale juu. Upande wa serikali wamepoa kama wamwagiwa maji. Katunga na miwani yake amejificha kwenye mbao, majaji hawamuoni. Hawa wanaitwa ndio wanaibuka, watafikiri alikuwa shimoni. Lakini majaji wanateta kwa muda kidogo pale juu. Kati ya hao majaji watatu ndio huwa wanajadili sana. Huyo mwingine ni kama huwa hana maneno mengi au hashiriki sana. Sasa sijui maana yake nini, maana yake ni nini hivi? Huyu mkimya ni familia au yeye ndiyo mnoko kupitiliza hapo sielewi kwa kweli. Lakini jaji anasema mshtakiwa na kuruhusu ukae sasa hapa. Baada ya kusomwa kwa PH, yaani hoja za awali, kesi itapangwa kuanza kusikilizwa, wataanza kuleta mashahidi mahakamani. Sijui itakuwa lini na mwezi upi, lakini ndiyo zoezi linalofuata kwa sasa. Jaji Ndunguru anasema kwa lengo la comply na kifungu cha 198 cha CPA ili kutengeneza memorandum of agree fact, tunayo fola maalum ambayo mshtakiwa atapewa aweze kusaini. Hasa pia Ukizingatia kuwa tunaandika kwenye mfumo moja kwa moja, basi tunapaswa kuitoa kwa fomu, tunapaswa kuitoa hiyo fomu, tutakupa. Jaji Ndunguru anasema naomba nikupatie kabla hujasaini. Unakubali majina yako kuwa ni mwanasheria, mwenyekiti wa Chadema, na pia umesema wewe ni wakili na mwanasheria pia. Tutakubali mshtakiwa unashtakiwa kwa kosa la uhaini. Unakubali pia ni kwamba una utii wa JMT na una hati ya kusafiria na unakubaliana kwamba ulihudhuria mafunzo ya JKT miaka hiyo kupewa hati yenye namba Y 5497 Antipas Lissu. Antipas Lissu. Lissu anasema nashukuru kwa wao kuniletea hiyo taarifa, sikuwa nazo kabisa. Lingine tunakubaliana kuwa ulikamatwa Mbinga na kuletwa Kisutu. Hayo ndiyo tunakubaliana na mengine yote upande wa mashtaka wanatakiwa kuleta ushahidi uliokubali na ambayo utasaini ni haya. Lissu anajibu kuwa ni sahihi Mheshimiwa Jaji. Anasimama mdada mmoja pembeni ya karani, ana mawakili, ana mwili mdogo na mweusi wa rangi, anapanda kule juu kwa jaji kuzungumza naye. Pati 44 itaendelea katika posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Una maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza Hilda Newton? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini pia kama ilivyo ada yetu nitasoma maoni kadhaa hapa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho amechapisha Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwa TV, usiache kusubscribe na kutana notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia nami katika mtandao katika masuala ya kisiasa. Lakini pia kwanza hapa namuona anaitwa Mansa anasema 10 Lissu kajibu maneno sio kosa kwa sheria za Joti. 11 anaulizwa tena kwa kuwa maneno yako ni kosa. Kifupi hapo washapanga mwisho kabla ya mwanzo. Lakini mcheni Mungu anasema hiyo kesi hapa imetuhuzunisha wengi mno, sijui kama wanaelewa. Lakini Wausi anasema yani naona kama nipo live free Lissu. Lakini pale Shimo anasema lefa wao mpira wao, sasa ushahidi utaupata wapi? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu Dio TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.